Kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura leo imeendelea tena.
Kilichoendelea leo ni upande wa washitakiwa kutoa ushahidi wao, na upande wa washitakiwa ilikuwa ni siku ya kuwasilisha utetezi wao, na ameanza Lengai Ole Sabaya ambaye ameanza kuwasilisha utetezi wake katika kesi hiyo ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Ole Sabaya amesema kuwa kabla na baada ya tarehe 9 mwezi wa pili alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai na mtumishi wa serikali katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Akiongozwa na wakili wake Moses Mahuna. Ole Sabaya amesema kuwa aliteuliwa na rais tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2018. Wakati huo rais alikuwa Dr. John Pombe Magufuli. Ole Sabaya amesema kuwa amehudumu katika nafasi ya ukuu wa wilaya ya Hai kwa kipindi cha miaka 2 na miezi 10 na alisimamishwa katika nafasi hiyo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2021. Ole Sabaya amesema kuwa wajibu wa mkuu wa wilaya ni kusimamia shughuli za maendeleo ndani ya wilaya husika. Pili, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya husika. Tatu, ni kufanya majukumu yoyote kwa aliyekuteua ambaye ni rais wa nchi. Ole Sabaya amesema kuwa kiapo hicho ni kulinda katiba na kutii mamlaka iliyomteua na iliyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba hatatoa siri zozote atakazozifahamu katika utekelezaji wa majukumu yake ila tu kwa idhini ya rais aliyemteua. Amesema kuwa utumishi wake ulikoma baada ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutoa tangazo kwamba atasimama kama mkuu wa wilaya Hai kwa ajili ya kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali, lakini utumishi wake ukaendelea. Amesema utumishi wa serikali uliendelea kwa sababu aliondolewa kwenye wadhifa wa wakuu wa wilaya na kwa mujibu wa taratibu za serikali za mitaa ni mtumishi wa serikali. Amesema kuwa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 alikuwa Bomang'ombe, makao makuu ya wilaya ya Hai, akiongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8:30 mchana, na hawezi kuongea agenda za kikao hicho cha kamati ya ulinzi na usalama mahakamani kwa sababu kilikuwa kikao cha siri na hana idhini ya kutoa siri hizo mpaka awe na kibali cha aliyemteua ambaye ni rais. Amesema kuwa kilichofuata majira ya saa 9 kasoro baada ya kumaliza kikao hicho, alipigiwa simu kutoka mamlaka iliyomteua na kumwelekeza kuwa kuna kazi ya kufanya na mamlaka ilimpa kazi ya kufanya Arusha. Ole Sabaya amesema kuwa mamlaka hiyo ilimwelekeza kuna watu wengine wameshuka uwanja wa ndege wa Kia, hivyo afanye utaratibu wa kuwasafirisha kwa ajili ya kazi hiyo maalum ya Arusha, ambapo uwanja wa Kia uko wilaya Hai mkoani Kilimanjaro. Amesema kuwa baada ya hapo alitafuta gari watakalopanda wahusika na yeye gari yake, na walikuwa na nyaraka zote za taarifa ya kazi. Baada ya hapo wakaanza kuelekea Arusha na yalikuwa magari mawili na hakuwa anaendesha gari bali dereva. Amesema kuwa watu hao walikuwa watu wanne na walifika Arusha saa 11 na dakika 45 jioni. Baada ya kufika Arusha walienda sehemu kwa kuwa walikuwa na nyaraka zote na walienda eneo husika kwa ajili ya mahojiano na mhusika. Amesema kuwa eneo hilo husika lilikuwa mtaa wa soko kuu, na kwa kuwa watu waliokuwa wanamtafuta walikuwa na taarifa zote kuwa mhusika yuko dukani, walipofika hawakumkuta. Amesema kuwa yeye baada ya hapo walifanya mawasiliano yeye na mamlaka iliyowaelekeza kwamba vijana wawili waliokuwa eneo lile la dukani wapelekwe polisi. Amesema kuwa watu hao waliwapeleka polisi, hawawafahamu, lakini kwa uhakika sio wamiliki wa duka hilo. Hivyo walisema wanahusika kuuza duka na wanafahamiana na mhusika, na alijua sio wahusika kwa sababu watu waliowahoji walikuwa na taarifa zote, na walipouliza kwenye duka wakasema hayupo mhusika na ametoka, ndipo wakajua kwamba sio mhusika. Alipoulizwa na Moses Mahuna kwa nini aende yeye Arusha, ile hali Arusha kuna polisi, kuna TAKUKURU na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, Ole Sabaya akasema kuwa mwenye kujibu swali hilo ni mamlaka iliyomteua na kumpa kazi hiyo, na kwa taarifa Arusha ni karibu sana na wilaya Hai na kazi hiyo haikuwa ya kwanza.
Amesema kuwa haikuwa mara ya kwanza, aliwahi kuagizwa kwenda Chanika Temeke mkoani Dar es Salaam kukamata noti bandia na milioni 800 bandia, ambapo gavana wa Benki Kuu anajua, waziri wa fedha alikuwa anajua, ambaye kwa sasa ni makamu wa rais, na mamlaka hiyo hiyo ilimpa maelekezo kipindi hicho ya kufuatilia mambo ya kampuni ya kukopesha QNet wilayani Magu, Mwanza, Bariadi, Shinyanga na Simiyu, na asingeweza kubishana na mamlaka hiyo. Amesema kuwa kampuni hiyo ilikuwa inachukua fedha za walimu wakidai wanawekeza fedha za wastaafu. Alipotakiwa kutaja majina ya wahusika katika operation hiyo, Ole Sabaya alisema kuwa watu hao sio sehemu ya kesi kwa kuwa walikuwa wametumwa. Alipoulizwa na Mahuna kwamba ni vyombo vipi anashirikiana navyo anapokuwa nje ya kituo cha kazi, Ole Sabaya akasema kuwa yeye awe ndani au nje ya wilaya yake anashirikiana na vyombo vyote vya dola vilivyopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema baada ya kuwakamata vijana wale, iliagizwa lile duka lifungwe na kuhakikisha eneo lile ni salama, na wenyewe wakabaki na funguo na wakakabidhiwa polisi wakiwa salama. Baada ya hapo, Ole Sabaya anaomba kupewa maji kama walivyofanyiwa mashahidi wa upande wa Jamhuri. Ole Sabaya amesema kuwa kuhusu mashitaka yaliyoko mahakamani si ya kweli bali ni ya uongo, na hakwenda bondeni hiyo siku ya tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2021, na hao watu Sylvester Nyegu hakuwa naye, na mtu ambaye anaitwa Daniel Mbura hamfahamu na hakuwahi kumuona katika maisha yake yote. Amesema kuwa tuhuma za kuiba milioni 2,769,000 zilizoibiwa hazifahamu na wala hazimhusu kwa namna moja ama nyingine, na wote waliotoa ushahidi katika mashahidi 11 wa mashitaka hakuna shahidi alisema alimuona akiiba fedha wala kuna tukio la kuiba milioni 2 tarehe hiyo tarehe 9. Badala yake wamezungumzia tukio la tarehe 12 na hawajasema popote amehusika na unyang'anyi wa kutumia bunduki. Amesema kuwa kwa mujibu wa mashahidi mahakamani hapo kuhusu dukani wamezungumzia waligundua wizi wa mashine za AFD na nyaraka nyingine, na mashahidi hao tarehe 12 ndio waligundua hivyo, hawakueleza tukio la tarehe 9 mwezi wa pili. Ole Sabaya alivyoulizwa kuhusu Mohamed Saad amesema kuwa hamjui mtu anaitwa Mohamed Saad, na ameshangaa mahakamani ameapa Mohamed Saad Hajirin, na aliyeko katika karatasi ya mashitaka ni Mohamed Saad, na alisema hana uhakika fedha zilizoibiwa ni za kwake kwa kuwa hakuripoti kituo chochote cha polisi. Amesema kuwa hakuna shahidi yeyote aliyeleta vielelezo vinavyothibitisha kuwa ameibiwa. Badala yake walichofanikiwa ni kuleta ushahidi na leseni na tini namba mitaa tofauti yenye jina la Mohamed Saad Hajirin, na imeletwa na shahidi wa 11 Detective Corporal James. Ole Sabaya ameongeza kuwa pia hamjui Salim Hassan na Ali Shaban wala hawafahamu na hajawahi kuwaona popote pale, na kwa sababu hawafahamu pia hilo tukio halipo. Amesema kuwa amejifunzia kuhusu Numan Hajirin mahakamani hapo, na kwenye ushahidi wao hakuna mahali kokote wamesema tarehe 9 mwezi wa pili walitishiwa na kunyang'anywa fedha. Na katika kuthibitisha hilo, Numan shahidi wa pili alisema kuwa alibaini fedha hazipo tangu tarehe 12 na hakuna wakati alisema aliona mtu kama yeye popote pale dukani, na toka tarehe 9 mwezi wa pili yeye alikuwa na funguo ya duka husika. Amesema kuwa kama alivyosema awali, watu hao hakuwapiga yeye wala mtu anayehusiana naye. Amesema shahidi Numan alisema alipofika kituo cha polisi alipewa PF3, na shahidi wanne amesema hajaona umuhimu wa kuchukua PF3 siku hiyo kwa mujibu wa maelezo yake. Amesema shahidi wa saba Gwakisa Minga, mkuu wa upelelezi wilaya ya Arusha, amesema aliwapa wote wawili PF3, jambo linaloleta mashaka kinyume na shahidi wanne. Alisema hakuona umuhimu wa kuchukua PF3, na OCCID alipotoa PF3 aliamuru askari wake wapelekwe nyumbani, jambo hilo linaleta mashaka. Kuhusu Bakari Msangi, Ole Sabaya amesema kuwa hakuwahi kuonana naye, hakumuona na hakukutana na Bakari Msangi popote, na alichokisema mahakamani ni uongo na ni gilba za kisiasa na chuki za kisiasa, kwa kuwa hata mwenyewe anajua kwa nini kafanya hivyo na siku ya tukio hakumuona. Amesema anamfahamu Msangi kuanzia mwaka 2016, ambapo mwaka 2017 mwezi wa pili aligombea nafasi ya mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM na kumshinda yeye na wenzake. Baada ya kumshinda akaanzisha vuguvugu yeye na wenzake kwa sababu walikuwa wanataka nafasi ya ubunge. Kwa hiyo akachagua kumteua yeye kuwa mjumbe wa baraza la vijana la mkoa. Amesema yeye na watu wake walikuwa na interest na mali za vijana ambazo zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo akaungana na wenzake toka wakati huo wakaanzisha ugomvi wa kisiasa kwa upande mmoja na kwao na wao kwa upande mwingine. Amesema kufuatia ugomvi huo uliamuliwa na Rais Magufuli mwenyewe, ambapo mwaka 2017 alituma timu maalum iliyoongozwa na Dr. Bashiru Ali Kwakurwa. Wakati huo alikuwa mwanazuoni na ukweli ukafahamika na kesi aliyokuwa nayo mahakamani ikaondolewa na DPP. Baada ya hapo yakafanyika mapumziko mafupi, ilikuwa saa 8 dakika 15 mchana mpaka saa 9 kamili. Baada ya muda wa mapumziko mahakama ikaendelea. Ole Sabaya akasema kwamba mlalamikaji wa shauri hilo ni Bakari Msangi na wamekuwa na misuguano na ugomvi wa kisiasa kwa kipindi hicho cha yeye na wenzake na kuhamisha hasira hizo hadi alipoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hai, na alifanya majaribio kadhaa ya kumtungia uongo na kumchongea kwa mamlaka ya uteuzi ili asiaminike, maana walishamwambia kuwa watafanya hivyo. Ndio maana leo hii yupo mahakamani ambapo anatuhumiwa kwa makosa ambayo hajawahi kuhojiwa na polisi. Ole Sabaya amesema kuwa kielelezo cha PF3 kilichotolewa mahakamani ni ushahidi wa wazi. Bakari Msangi shahidi wa 7 na wa 10. Bakari Msangi hakupigwa, bali vielelezo vilitengenezwa na PF3 iligushiwa ili ionyeshe shitaka la uongo kwamba amefanya uvamizi. Amesema kuwa hana ubishi na kielelezo cha PF3 ambacho kinasoma tarehe 10 Machi 2021, lakini Gwakisa anadai PF3 alienda nayo hospitali usiku na yeye ndio aliipeleka, lakini akasema shahidi wa 10 Dr. Ngiana alieleza siku hiyo alipewa PF3 na ndugu yake Bakari. Amesema kuwa anashangaa kwa nini zilikuwa PF3 mbili na tarehe 10 mwezi wa pili na nyingine aliyoelekezwa ajaze tarehe 10 mwezi wa tatu. Ole Sabaya amesema kuwa shauri hilo limetengenezwa na lina uongo dhidi yake, hivyo ikiwezekana mheshimiwa hakimu amwachie huru. Kuhusu suala la tukio la wizi lililotokea bondeni tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021, amesema yeye haibi mtaani na kwenye shitaka haielezi fedha imeibiwa wapi, na hayo yote yamefanyika kwa ajili ya kumvunjia heshima yake. Kuhusu matumizi ya bunduki, Ole Sabaya amesema kuwa katika mashahidi wote hakuna aliyesema ametumia bunduki kunyang'anywa fedha wala kutishia ili abaki na fedha zao, na hayupo kwa sababu hilo tukio pia halikuwepo. Alipoulizwa kuhusu unyang'anyi, kumfunga pingu Bakari Msangi na kumpiga, Ole Sabaya amesema kuwa haiwezi kutokea na jambo hilo halipo. Na alipoulizwa kwa nini asingiziwe na Bakari Msangi, amesema kuwa ni kwa sababu ya ugomvi wake na Msangi ndio amefanya mpaka leo yupo mahakamani, na hata waliotoa ushahidi ni watu wa jamii moja na wengine wanaibiwa pesa nyingi zaidi na hawalalamiki, kwa hiyo jambo hilo limetengenezwa. Amesema kuwa watu hao ni jamii moja kwa sababu shahidi namba 1 ni mwenye duka, namba 2 ni mjomba wake, namba 3 Bakari Msangi alisema pale dukani alipomwangalia ni kijana anasali naye, shahidi namba 4 ni mdogo wa mwisho wa shahidi wa kwanza, na shahidi wa 8 ni mke wa Bakari Msangi. Na kwa mujibu wa mashahidi wamesema kuwa walipigiwa simu na Msangi wakaandike maelezo polisi. Ole Sabaya amesema kuwa kuhusu shahidi namba 5 hakuamini kwamba Sabaya anaweza kuiba na ni mkweli sana katika eneo hilo. Amesema kuwa mashahidi namba 1 mpaka namba 4 na shahidi namba 6 na namba 8 ni maswahiba, wengine ni wa kuambiwa na maelezo yao yanajieleza yenyewe. Amesema kuwa kwa ushahidi wa Bakari Msangi mwenyewe hajui nani amemwibia hizo fedha, na kinacholeta mashaka ni kwamba fedha hajaibiwa ila maelezo ya Bakari aliyoyatoa polisi na aliyoyazungumza mahakamani yanatofautiana. Amesema ukiangalia kuhusu vitu alivyoibiwa Bakari Msangi na maelezo aliyotoa polisi zikiwemo simu na pochi ambazo ilikuwa na fedha, ni ushahidi kwamba hakuibiwa bali ni kesi iliyotengenezwa. Amesema kuwa Bakari Msangi kwenye shilingi 400,000 alitumia shilingi 10,000 akabaki na shilingi 390,000 na alidai amenunua mapapai 4 akayaacha kwenye gari pale Rushda, lakini pia hayo mapapai hajasema ameala wala kuyakuta kwenye gari, na mkewe alisema alikwenda kwenye gari usiku na akakuta mapapai mawili, hivyo 390,000 haikuwepo, hajaiba fedha hizo, baada ya kuulizwa na Moses Mahuna kuhusu mzunguko ulioelezwa mahakamani kuhusu Bakari Msangi kwamba alitolewa dukani akapelekwa maeneo ya hoteli ya Tulia. Ole Sabaya amesema kuwa maelezo hayo ni ya uongo na uongo huo unathibitishwa na maelezo ya kuhisi ambayo yameingia mahakamani, na alikuwa hana uhakika nini cha kusema wakati anafanya hivyo. Ndiyo maana kulikuwa na nguvu kubwa kuzuia maneno aliyoyatengeneza kwenye ulalamikaji wake. Pia Bakari matukio yote aliyoyasema hayakuwepo, na yeye anamiliki silaha na hajawahi kuitwa polisi na hajawahi kuulizwa aina ya silaha aliyonayo, na hakuna uthibitisho wowote kwa kuwa hakuna siku alikaguliwa wala kuhojiwa. Hivyo kwa mazingira hayo kinachosemwa sio kweli na hakuna upelelezi uliofanyika. Amesema wakati anakuja Arusha kutoka wilaya ya Hai, silaha yake hiyo ilikuwa nyumbani kwake Bomang'ombe siku ya tarehe 9 mwezi wa pili. Amesema kuwa hayo matukio yasingeweza kufanyika na hakukutana na Bakari Msangi kwa siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu. Kuhusu unyang'anyi wa kutumia silaha, Ole Sabaya amesema kuwa pamoja na kusema tukio halijatokea na pia sio ya kweli, na shahidi watatu ambaye alisema aliibiwa hiyo shilingi 35,000 na simu ya Tecno, hakuna sehemu yoyote alisema aliona bunduki na hajawahi kusema aliwahi kupigwa pingu popote mbele ya mahakama. Hata aina ya simu yake haijui. Hivyo tukio amekiri hajatendewa, hivyo hahusiki chochote na hivyo hahusiki na tuhuma zozote za wizi huo, na hakuripoti polisi na hakuwa na lalamiko hilo, aliitwa tu akatoa ushahidi. Mahakama imeahirishwa leo Ijumaa mpaka siku ya Jumatatu ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 ambapo itaendelea kusikilizwa tena. Sabaya anaendelea kutoa utetezi wake. Endelea kutoa utetezi wake. Endelea kutoa utetezi.